Moja ya kitu ambacho nime experience kwa mara nyingine tena, last time nilivyokuja nilikuja na dola. Baada ya kufika huku change niliyo change ikawa rate mbaya kuliko ya TZ. And now tena kimejirudia. Kwa hiyo nimepata experience mara ya pili. Ushauri wangu ambao naweza nikakushauri wewe, kabla hujaja uliza rate ya huku ipo vipi, na kabla hujachange dola zako uliza rate ipoje. Mbali na changes hizo, kuna kitu pia ambacho huwa ni mzigo na ni msala, kutembea na cash, mahela ya Kichina ni yanakuwa ni mengi, unachoka, unatembea kama vile una mizigo. Kwa hiyo nachoweza kukushauri wewe ambaye unatarajia kuja, unaweza ukatumia masupplier wako hao ambao huwa unatumaga pesa wanakusaidia kulipa ukiwa TZ, ukaja na keshi tu ya matumizi, dola chache ambazo utachange zitakusurvive wewe kutumia kulipia hoteli, kula na vitu vingine, au pia wakakusaidia kukutransfer ukachukua keshi. Nimeona ni kitu ambacho kwangu nimepata kama loss ambayo sikupaswa kuipata hii, lakini wewe sasa sitamani uipate hiyo loss. Dola 10,000 tu ukichenji ni mihela kibao ya Kichina, na hela moja ya Kichina ni pana kama kiganja changu hiki. Yakiwa mengi sasa kama 100,000, ukiwa begani mpaka unasikia bega linatonesha. Ya nini? Ya nini?